Haya ndio mambo ya kufanya kama mtoto wako hana hamu ya kula. Namba moja, tengeneza ratiba ya kula. Kula kila baada ya masaa 3 mpaka 4 itamtengenezea hali ya kuwa na njaa. Lakini pia kagua afya yake, kama ana mafua, kama ana malaria, kama ana UTI au ana minyoo, hiyo inaweza ikamsababisha mtoto wako ashindwe kula. Kwa hiyo kagua hiyo changamoto ili uweze kupata suluhisho. Lakini pia punguza au tibu gesi kama mtoto wako anajaa gesi tumboni, lakini pia anakuwa na tumbo lake linajaa moja kwa moja, hiyo anapelekea kukosa appetite ya kula. Hakikisha unamtibu. Ongeza vyakula vya kuongeza hamasa ndani yake, kwa mfano kama parachichi, ndizi zilizopikwa, mayai. Mayai hapa tunapoongelea ni ya kienyeji, parachichi na matunda yenye vitamini E, kwa sababu ya kuabsorb ile iron moja kwa moja, kama chenza, chungwa ni mazuri. Lakini pia aongeze kuweza kupata usingizi vizuri, aweze kupumzika vizuri, itamsaidia aweze kula. Je, wewe ulimsaidiaje mtoto wako ili aweze kupata appetite na aweze kula moja kwa moja?